Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Tulikuletea taarifa kuhusiana na watumishi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA ambao walikuwa wamevamiwa na kuweza kupigwa mara baada ya kuweza kufuatilia gari ambalo limeingizwa nchini bila kulipa ushuru. Sasa Wizara ya Fedha nchini imelaani vikali tukio la kuvamiwa na kushambuliwa kwa maafisa watatu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA na gari lao lenye namba ya usajili STL 9923, tukio lililotokea usiku wa Disemba 5, 2024 Tegeta kwa Ndevu, jiji la Dar es Salaam. Waziri wa wizara hiyo Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali itahakikisha hatua kali stahiki za kisheria zinachukuliwa kwa wale wote waliotekeleza uhalifu huo ulioenda sambamba na kuzuia maafisa wa TRA kufanya shughuli yao. Ikumbuka kuwa taarifa iliyokuwa imetolewa na TRA ilibainisha kuwa watumishi hao walikuwa wakifuatilia gari yenye namba T229 DHZ aina BMW X6 iliyodaiwa kuingizwa nchini bila kulipa kodi stahiki. Hata hivyo, imeelezwa kuwa wakati wakiwa kwenye kutimiza majukumu hayo ndipo baadhi ya wananchi walipojitokeza na kuanza kuwashambulia watumishi hao na gari lao wakiwatuhumu kuwa wanahusika na matukio ya utekaji, jambo ambalo halikuwa sahihi. Waziri Dr. Nchemba ametoa wito kwa wananchi wote kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha sheria za kodi zinatekelezwa ipasavyo kwa maendeleo ya taifa, kwani kila mmoja anapaswa kukumbuka kuwa kodi zetu ndio maendeleo yetu. Katika hatua nyingine, Dr. Nchemba ametoa pole kwa wote waliojeruhiwa katika kadhia hiyo sambamba na kuwaombea wapone haraka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza hii leo Mwigulu Nchemba mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuweza kuona ni kwa namna gani hao wote ambao wamefanya tukio hilo pia wanaweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema gari limeshuka kwenye bandari, limesajiliwa hao hao TRA mpaka linatembea barabarani tena ni namba D kabisa. Hamkuona tatizo kwenye mamlaka zenu huko? Alafu kwa nini mkamate mtu usiku bila ya polisi wenye sare katika kipindi cha hofu kama hiki? Mwingine sema ushauri wa bure kwa hali ilivyo sasa ya tekateka si salama maafisa wote kwenda kwa watekaji. Kama wangesimamishwa na trafiki njiani si wangesimama. Sasa unasimamaje barabarani kwa kublock njia? Mwingine anasema kuna mengi ya kusema kwenye hilo tukio ila nimesahau yote. Mwingine anasema poleni majeruhi, lakini hiyo BMW X iliingiaje nchini bila kulipa kodi stahiki? Mamlaka husika zilikuwa wapi mpaka gari inaingizwa kizembe hivyo? Mwingine anasema jana raia wameanza vyema kabisa. Mwingine anasema ni na wenyewe walikuwa kinyume na sheria pia, then waache polisi kazi yao, maana huo ufala ndio unaongeza watu kutekwa hovyo. Nadhani ni muda sasa ukamataji haramu kutokomezwa nchini Tanzania. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo tulikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.